Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Au mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Maimartha Wagese, mama mwenyewe mwenye kudesign nguo zozote zile za harusi, na moja kati ya kitu ambacho tumekifurahikia bwana ni baada ya kuona yeye ni miongoni mwa watu ambao wametengeneza nguo ya harusi ya Gigi. Sisi tunasema kabisa hongera sana, tuanzie hapo.
Asante, mimi nilimdesignia. Ilikuwa ni kwa haraka haraka kidogo, kwa hiyo nikamdesignia. Ilikuwa ni pre-wedding shoot. Kwa hiyo ndio hivyo, nawakaribisha wapenzi wangu, wateja wangu, jamani, tunashona nguo kisasa kabisa, tunakodisha pia, wakaribie sana.
Sawa sawa, mimi niseme kwanza shikamoo, maana hata sijasalimia.
Ndio. Marahaba, karibuni.
Tumemaliza mfungo, ila Kwaresma bado tuko nayo.
Tumemaliza alhamdulillah. Tuko nayo, tunatamba nao na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Katika kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza ni baada ya kuona tumemaliza, tuko ndani ya mfungo, lakini Maimartha bado alikuwa anapiga nondo zake vile vile, hakuwahi kupunguza, wenyewe anasema japo kidogo, ila mimi nilitegemea kidogo kuna namna vipungue, eh?
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Uzuri wa habari zangu mimi sio za uongo, simsingizii mtu, situkani, za kuheshimu watu. Kwa hiyo sikuona sababu ya kwamba zikae pembeni. Mbona taarifa za habari zinaendelea wakati wa kipindi cha Ramadhani, kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mimi lilifanya nikaendelea na kazi. Issue ni kwamba habari zangu ni za ukweli. Narudia tena, simsingizii mtu, simsimangi, sipo kwa ajili ya kumuumiza mtu. Sasa kwa nini nisiendelee na kazi? Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo viliwashangaza watu wengi sana ni baada ya kichambo cha Wema.
Ndio.
Tulizungumza way back, jamani, Wema anatema mate kwenye kikopo, kipindi kile cha ilikuwa ni uchaguzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukamaliza pale tukasema Wema jamani anatarajia muda wowote kuanzia sasa hivi, na inavyosemekana ni kijana wa kiume.
Ndio. Ndio. Ndio.
End of the day Wema akaja kutuchamba bwana, tukaonekana wanafiki, tukaonekana wagombanishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alituambia sitaki, sitaki, sitaki jamani, mimba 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 mmenifanyie, alafu ukaja ukatuonyesha na video. Wah, Kidogo nena jambo kwenye hili.
Ndio. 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 Mimi kwanza namwamini sana Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mtangulizi wa kila jambo ambalo tunalifanya kama ambavyo nimetoka kusema. Ni vizuri tukazungumza mambo ya kweli. Sisi wanahabari tumepewa wigo mpana sana wa kuzungumza mambo mengi kutokana na uhuru wetu wa habari hapa nchini Tanzania. Lakini huu uhuru wetu tuufanye kwa wema, tuufanye kwa ukweli, na ndicho hicho ninachokifanya mimi. Habari ya Wema niliona baada ya kutoa mimi kwamba Wema ni mjamzito, niliona kweli Wema naye akajitokeza Snapchat kaongea maneno makali makali. Mimi waga sina hasira kwa sababu kazi si nimeitaka mwenyewe. Wacha inifunze mambo. Kwa hiyo mimi niliumia moyo kidogo, lakini nikavuta pumzi nikasema mimi kazi ninayofanya sio ya kitoto. Wacha Mungu atadhihirisha. Ahmad, nikapokea video kutoka kwa mtu mwema. Akanambia hali ya sasa inayoendelea ni hii. Nilimshukuru Mungu kwanza kwa kuhakikisha kabisa naona dhahiri shahiri tumbo la Miss Tanzania 2006.
We.
Though alikuwa akilalamika apate ujauzito, apate ujauzito.
Mashallah.
Mara kadhaa mimi nishai kumkanya. Wema bado mdogo sana, huwezi kupiga kelele kwamba saa hizi eti upate ujauzito, una uhakika gani? Kwa hiyo nilivyoona nilifurahi sana kama binadamu mwingine, lakini pia nikajikumbusha kwamba hii kazi haitaki hasira na haitaki malipizi kinyongo. Pale pale tu nikasamehe, nikaendelea na kazi yangu. Lakini yanayoendelea kwa sasa, Wema amekuwa akinibega na niomba nifute ile posti kama inawezekana, kwa sababu anahisi yeye kama vile inamfanya anakuwa uncomfortable, kwa sababu ilikuwa ni jambo la siri. Mimi kwa upendo wangu tu kwake, labda nitumie fursa hii kumwambia Wema kwamba yeye ni mtu maarufu, akipata jambo baya huwa tunasikitika naye. Sasa hivi kapata jambo zuri tunafurahika naye.
Ni kweli.
Tuna haki ya kufurahia na yeye na tunamtakia kila laheri na tunaamini kwamba atavuka.
Japo wanazungumza mengi watu, amepandikiza na nini na nini. No, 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 no. Kwanza tubaki na hili moja, alichokuwa anakitafuta cha ujauzito amekipata.
Kakipata.
Tutulie hapo hapo na kumtakia kila la heri.
Hayo ya kupandikiza tusiwe nayo.
Ya, hayo mengine mimi hata uhakika nayo sina. Na wala sitaenda kuchunguza kwa sababu tulichokuwa tunakitaka tumekipata, tuishie hapo.
Okay. Sawa sawa.
Wema tunamtakia kila la heri. Naam, ndio.
Kabisa. Ni hapo hapo kwa Wema, kuna baadhi ya watu wengine wanasema ile video ambayo ilikuwa ikionekana inaweza ikawa hata ni mmoja ya video ambayo inafanywa kwenye ngoma za mpenzi wake ambaye ni Whozu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au hata ni movie.
Watu hao au hata ni movie pia.
Nani kawaambia movie bwana?
Binadamu bwana.
Jambo liko hadharani. Wema Sepetu Mwenyezi Mungu amemjalia. Ya tena good enough, amemjalia mtoto wa kiume. Na inasemekana, mashallah, na inasemekana kutakuwa na bonge moja la bridal shower.
Tunasema alhamdulillah.
Na inasemekana siku hiyo hiyo Wema Sepetu Miss Tanzania 2006 atazindua jumba lake la kifahari.
Alikuwa analijenga.
Mtajua mjui.
Watu walikuwa wanaongea maneno mengi.
Mungu akiandika yes, ameandika yes. Pokeeni hiyo kutoka kwangu.
Usikuta alikuwa anasubiri kwanza akibeba mimba ndo aje aonyeshe kwamba watu na mimi nilikuwa najenga.
Kwa Mungu hakuna kubwa. Cha msingi vijana wadogo zangu, tuendelee kupambana, hakuna kuchoka, tuendelee kupigania ndoto zetu, hakuna kuchoka. Yani ipo siku Mungu huwa anajibu, na anajibu kwa ushahidi. Anajibu haswa haswa kila kile ulichokuwa unakiomba.
Na unafikiri kwa nini anakuwa hapendi sana iwe public?
Hayo ndio.
Regardless, wakati huo mambo yake mengi yamekuwa yakienda public. Watu wanajiuliza au na yeye anaamini kwamba wanasema mimba ikionekana mapema kuna kurogwa, kuna nini?
Hasad nyingi, hasad hizo
Nilikuwa nafuatilia Sheikh mmoja alikuwa anasema hasad, ukitamka wewe hasad kwamba jamani naogopa hasad, tayari imeshakupata. Lakini ukipuuzia ukaweka pembeni ukamjali Mwenyezi Mungu na matendo mema, basi we hasad utabaki unazisikia tu kwa watu.
kwa waja.
Kwa hiyo kwa waja huko. Like, kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha una focus kwenye mambo yako, kuna kupinda pinda. Maisha jamani inawezekana. Ndio.
Kuna ile kauli ambayo watu walikuwa wanasema bwana, usikute lile neno la Whozu alisema wote walishindwa ila mimi nitaweza. Ndio hili limefanikiwa, lakini hapo hapo wengi wamekaa kwenye sintofahamu, maana hapa kati kulikuwa kuna kama kamtanange fulani kanaendelea, mara Whozu ameachana na Wema, mara Wema anaishi kwao, Wema sijui Whozu katoka kwa Wema, mambo yakawa mengi, kila mtu anajiuliza ni ile kauli ya Whozu imefanya kazi kwamba tayari katimiza azma yake ya kumfanya Wema aitwe mama, ama kuna mhusika mwingine hapa kati
Ndio. Ndio, ndio. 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 Kifupi Whozu ameweza.
na ameweza tena.
Kwa namna yoyote ile Whozu ameweza. Ametimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu alimpangia Wema. Unajua vitu kama hivi mara nyingi sisi tunaomwamini Mungu tunaamini ni mipango kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Whozu ameweza, ameweza, ameweza tena. Haijalishi
Kama amepandikiza au amefanyaje?
uko ndani jamani mna makelele. Ehe, haya.
Haijalishi,
Haijalishi imekuwaje. Ameweza Whozu.
na sisi tumepokea.
Na sisi tumempokea, tunamheshimisha Whozu kama baba mtoto mtarajiwa. Tunamheshimisha Wema. Ndiyo sasa nini? Achana na mambo ya kupandikizwa we bwana.
Nashindwa hata kuongea. Amna.
Na nikawaambia hayo mambo.
Unajua mama.
Mimi hayo mambo sina.
Unajua kuna hey!
Ndugu yangu Juma. Huwezi jua labda na yeye ana data zake, lakini mpaka sasa habari ninazojua ni kwamba Whozu push up kwa wingi sana yani.
Hey. Kuna yale maneno ambayo tulikuwa tukiyasikiaga pale mwanzo kwamba bi mkubwa hamtaki hata kumsikia, eh?
Ndio, ndio. Ilikuwa hivyo.
Sijui inakuwaje.
Kwa bahati nzuri pia nilipata wasaa wa kuzungumza na bi mkubwa. Kuna kipindi ni kweli kabisa alikuwa ahitaji hata kumuona, lakini baada ya muda nikazungumza naye tena, akasema ndio mtoto, ndio kampenda, wamependana, kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi tu niwape uhuru. Na huwezi amini, Whozu sasa hivi ndio anayemlea lea Wema, anampetipeti tumbo lake, anampima joto, anamtoa mafua kidogo.
We. We. Kama anaumwa.
Wema ali siku hizi akifanya Whozu barafu hizi, ubuyu huu hapa,
Hana maneno. Tayari. Udongo huo.
Ndim.
kashata, ndimu.
Ndim.
Mambo ni mengi.
Kuna vingi hapo Lakini wanasema baraka zinakuja pale ambapo wewe unatengeneza baraka.
Sana. Ndio. Ndio. Of course.
Alafu pia hii imekuwa kama tuseme ni tumeizoea.
Ndio. Ndio.
Dada zetu wanazaa sana na hawa vijana vijana wadogo. Tukitazama kwa Aunty Ezekiel amezaa na Kusa. Aunty Ezekiel mkubwa, Kusa ni mdogo.
Ndio. Ndio.
Tukitazama kwa Gigy Money kidogo amepitwa umri na mumewe.
Wete.
Tukitazama kwa Wema naye pia vivyo hivyo. Inakuwaje hili swala eh? Hata tukija kwa ndugu yetu Jacqueline Wolper mwenyewe eh? Vivyo hivyo inakuwaje?
Vijana bwana wana mambo, vijana hawalazimishwi, mambo wanayataka wao wenyewe, mambo wanayakogea, wanayavalia nguo, wanayapakia perfume.
Wanakimbilia. Yeah.
Vijana wanawapenda wenyewe mashangazi.
Okay.
Na kiukweli mimi sitaki kuwaingiza kwenye dhambi yoyote. Unajua mwisho wa siku ukiwaangalia wote uliowataja ni vijana ambao wanajielewa, vijana ambao wanajua maisha. Kwa hiyo inaonekana wazi hiyo ni moja kati ya mipango yao kwenye maisha. Na watu wanarejea, kuna vitabu vya Mtume wanarejea watu.
Wanarejelea huko.
Wanaona kwamba kufanya hivyo ni sawa. Na sisi ndo wanadamu, tunabaki tunawaangalia. Hatuna jinsi, tunapokea, tunapenda watoto, tunawapenda wao, tunapenda kapo zao.
Tunapokea.
Na ndio hulka yetu sisi wa Tanzania.
Okay.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.